Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amtaka Waziri wa Elimu Mheshimiwa Adolf Mkenda kufufua vituo vya e-education, mpango kazi ambao ulikuwepo mwaka uliopita.
Nimesikia ombi lenu, wanasema vishikwambi ndiyo tushapewa, lakini elimu ya matumizi ya hivyo vishikwambi. Sasa nimwagize Waziri wa Elimu na Waziri Mkuu simamia hili, kufufua vile vituo. Najua huko nyuma tulikuwa na mpango wa e-education, na kwenye e-education ilikuwa tuanze na walimu, lakini walimu walioko vyuoni na wengine tuanze nao ili nao wakasomeshe wanafunzi, lakini mpango ule ukasita. Sasa nataka nielekeze kwenye bajeti ijayo tufufue vituo vile ili e-education iendeshwe, walimu wapate elimu ya vishikwambi vyao na waweze kuvitumia ipasavyo na waweze wakafundishe wanafunzi.
Aidha, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Joyce Ndalichako alizungumzia kudumisha utatu na shirika la vyama vyote vya wafanyakazi nchini.
Kwa kukuhakikishia kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu itaendelea kuimarisha utatu kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu na shirikisho la vyama vya wafanyakazi na vyama vyote vya wafanyakazi Tanzania, chama cha waajiri, lakini pia tutaendelea kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani ili kuhakikisha kwamba tunadumisha na kuimarisha mahusiano mazuri mahali pa kazi.
Mwisho, Rais Daktari Samia amewataka wafanyakazi wote kuwa na mshikamano katika kazi zao.
Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, leo tunatambua nguvu ya mshikamano na mafanikio ya mshikamano. Kuwa na vyama 13 ndani ya nchi yetu na vyote vikawa na mshikamano, wakafika siku kama hii wakasema hoja zao, ni jambo la kupewa nguvu sana. Serikali tunawapa nguvu vyama vya wafanyakazi. Ni kupitia mshikamano huu ndiyo maslahi ya wafanyakazi yanapatikana. Hivyo basi, niwatake muwe na mshikamano zaidi na wa dhati ili kuongeza nguvu katika majadiliano na kuhakikisha wafanyakazi wanapata maslahi wanayostahili.
Hayo yamejiri mapema hii leo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani Mei Mosi katika Uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Ibrahim Baraka, Jago TV.